Mimi naitwa Ali, karibu jioni yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na historia tuone namna ambavyo ameona usajili, lakini pia national team tumeanza vizuri mashindano ya CHAN muda mrefu Jembe hajaunguruma. Leo tumekutana naye hapa. Jembe, kwema?
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Naona umejipa likizo ama majukumu yalikuwa mengi?
Majukumu ya kifamilia yalikuwa mengi. Ukichanganya na majukumu ya maisha, basi ndio hivyo nikawa nimepotea mjini. Yeah.
Sajili zimefanyika na timu tumeenda pre-season, watu Jembe yuko kimya, hajatoa maoni yake. Tuanze kwa mabingwa Young Africans. Thank you imetoka kwa Chama, Aucho, Mkude. Licha kuwa waliwasubiri kwa muda mrefu, kioo ilikuwa kubwa, lakini Chama msimu mmoja tu umetosha kucheza Yanga. Mkude misimu miwili imetosha. Aucho misimu minne ya mafanikio Young Africans, safari yake imeisha. Yanga kuacha wachezaji hawa, kwako una nini la kuzungumza?
Mi labda nimzungumzie Aucho. Aucho ni mchezaji ambaye mimi nakumbuka wakati anataka kuja Tanzania, gumzo lake lilionekana kama vile mchezaji fulani hivi hawezi kuwapa msaada Yanga, na watu waliamini kwamba umri ulikuwa umekwenda. Lakini anahusika katika mabadiliko makubwa ya Yanga katika misimu mitatu, minne yote ambayo Yanga wamefanya vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkata umeme na muunganisha mwendo wa Yanga kwa kiasi kikubwa, na hata ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa Aucho amekuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini Mkude na Chama ilikuwa ni kama wachezaji wamekwenda kustaafu tu mimi kwangu. Sijaona faida yao kubwa Yanga, na sijajua kwa nini Yanga waliwachukua. Huenda waliwachukua kutengeneza ile hype na raha labda ya kuzodoana. Sijajua, labda inawezekana wakawa na budget yao ya kuzodoa watu, lakini sijakiona kitu walichokifanya kikubwa kwa Yanga, na hata na wao wanaondoka kwenye memory itabaki kwamba wamebahatika kuvaa jezi mbili za hizi timu zetu kubwa, kwamba Yanga na Simba. Na ukiona sasa hivi impact yao ukizungumzia kwa msimu huu uliopita, mfano kwa Chama, utaona alikuwa ni mchezaji wa kutokea benchi mara nyingi na alicheza mechi nyingi ambazo hazikuwa umuhimu sana. Mkude ilikuwa inaonekana kama ilikuwa kama tayari ameshaondoka, Yanga walikuwa wanasubiri tu mkataba wake uishi. Kwa hiyo hao wameondoka, na kwa Yanga ukiona replacement ya hawa naweza nikasema ni perfect, kwa sababu wamechukua wachezaji wengi ambao umri wao uko chini ya hawa wanaoondoka. Kwa hiyo maana yake ni swala wao kutengeneza ile performance na kuisaidia Yanga, na msaada wao kama watafanya vizuri, maana yake utakuwa ni wa muda mrefu. Umeona kama Chama kutokana na umri wake ni mwaka mmoja, na Yanga wameamua kuachana naye, na utaona kabisa Yanga walimchukua, haikuwa kile ambacho kinatarajiwa kama msaada wa uwanjani, badala yake ni kama nilivyokuambia ni kelele za nje ya uwanja.
Yanga wamemuingiza Mohamed Doumbia, wamemuingiza Balla Conte, lakini pia wamemchukua MVP kutokea Ivory Coast ndani ya nyumba. Namba 10 Yanga wamechukua namba 6, lakini pia wamechukua namba 8. Unazungumziaje placement hiyo ya usajili wa Yanga?
Kwa maana ya namba wako sahihi. Kwa swala la performance inabidi tusubiri tuwaone. Unaweza ukawa MVP afu ukaenda sehemu mambo yasiwe mazuri pia. Na kwa Yanga ushindani ni mkubwa, unaweza ukaenda ukamkuta mchezaji ambaye yeye sio MVP, lakini kwa sababu kazoea mazingira ya timu, mazingira ya ligi, ikawa ni vigumu kumtoa kwenye namba yake. Lakini nimejaribu kuwafuatilia wachezaji, si kwa ukubwa sana, lakini naona ni wachezaji ambao watakuja kuleta ushindani kuanzia kwenye kikosi cha Yanga na kwenye ligi pia. Nilikuwa najiuliza kuhusiana na namba 9 kwamba ni mchezaji ambaye Yanga walikuwa wanamhitaji kwa wakati huu, lakini naona si vibaya pia kwa sababu wataleta ushindani, kwa maana hata Dube anapokuwepo pale, kwa sababu option zaidi itakuwa ni kwa Dube. Mzize anakuja kama alternative kwa sababu yeye ana nafasi pia kutokea pembeni, lakini baadaye ukimweka ndani kama hawa hawajafanya vizuri bado watakuwa naye pale. Na niliona watu wengi wanasema kwamba Yanga wanajiandaa kuachana na Mzize kwa sababu wanawasajili wale, lakini Mzize anakuwa kama versatile, anakupa nafasi zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukabaki naye kwa hao wakija kama itashindikana. Na kwa Dube umemwona imekuwa in and out, si ndio? Safari hii anafanya vizuri, safari hii anapotea. Kwa hiyo mimi naona bado ni kitu kizuri, na nafikiri target ni kwa Yanga kutofanya makosa tena kwenye msimu wa Champions League kama ulivyokuwa umepita msimu uliopita. Kwa haki unajua Yanga wamekuwa wazuri kwenye kelele, lakini msimu uliopita kama wangekuwa na watu wa kuwahoji vizuri, wangekuwa wana mashabiki wametulia wanataka kuwahoji vizuri, msimu uliopita walikuwa wameboronga kwenye michuano ya kimataifa. Hilo wanapaswa walikubali, na wapinzani wao walifanya vizuri sana mpaka wamefikia hatua ya fainali na kufuta yale mambo ya medali sijui na nini, na wameendelea kuonekana ndio vinara zaidi. Unapozungumzia michuano ya kimataifa, Simba inakuwa ndio timu Kubwa na bora zaidi kuliko nyingine zote za Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo inawezekana Yanga pamoja na hizi kelele wanapiga mtaani kuonyesha kwamba ilikuwa mambo ni mazuri na wao ndio wenye mafanikio zaidi hata kimataifa, lakini bado wanakuwa wakikaa chini wanaangalia tufanye nini ambacho kitatuondoa kwenye makosa yaliyotokea kwa msimu uliopita, ambao ni jambo zuri sana kama kuna mtu anaweza kujitathmini na kuangalia wapi alipungukiwa ili aongeze kiwango kitakachomfanya kuwa bora kwa ajili ya msimu ujao.
Balla Conte ndio moja ya story ilikuwa trending sana hapa. Balla Conte. Tukaambiwa Simba mara Yanga, vurugu zikawa nyingi, lakini tumemwona amedondoka Yanga Africans. Ni kweli Simba walikuwa wanamtaka Balla na Conte ama mambo yalibadilika?
Yes, kwa kweli ya Conte mimi sijasikia kwamba Simba alikuwa anamtaka au hamtaki, lakini kwenye usajili shida ni nini? Si mnaita nyie nini? Mnaita tetesi. Kwenye tetesi kila mtu anaweza kuwa anamtaka mchezaji yule yule na saa zingine akampata mwingine, au kwenye tetesi anaweza kuwa anamtaka mtu mmoja, watu ikaelezwa kwamba anayemtaka ni watu wote, na wakati mwingine hata wachezaji wenyewe wanatengeneza tetesi. Akiona yeye anatakiwa na Simba, basi anaanza kufanya mpango ionekane Yanga inamtaka ili Simba wachanganyikiwe, watoe fedha nyingi ili kumpata haraka. Kwa hiyo inawezekana haya yote, unajua kwenye kipindi cha usajili huwa kuna triki nyingi sana. Ndio maana kama utafuatilia msimu huu, mimi niliamua kunyamaza kwa sababu niliona kidogo haya mambo nimesha yafanya sana ya tetesi, na wakati mwingine hata sisi waandishi, wewe unatumika hata bila kujua. Saa zingine wewe unajua wewe unafanya kazi yako, kumbe kwenye tetesi mchezaji anakutumia kupata anachokitaka, na kwa maana ya fedha na kila kitu. Kwa hiyo haya mambo mengine yanatokea kipindi cha usajili. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanamtaka au hawataki, lakini end of the day aliyempata, aliyemtaka au aliyempata ndio anastahili, si ndio? Kwa hiyo wao wanachoangalia atawasaidia kiasi gani, kwisha kazi.
Saleh Jembe, tumwangalie Mohamed Hussein Tshabalala ameondoka rasmi ndani ya Simba baada ya kukaa misimu mingi na inasemekana Young Africans wamefanikiwa kumsajili, lakini tunaangalia sasa hivi kwenye timu ya Simba ambayo iko Misri kule, wachezaji wengi kwenye nafasi ile wanakwenda kwa ajili ya majaribio. Yuko beki wa Singida, yuko kuna beki mwingine mpya tumemwona kwenye picha Wanamungu ambaye Mligo amesajiliwa moja kwa moja kama mchezaji wa ndani kwenye position ile. Ni kwamba pengo lile alizibiki au limekuwa kubwa sana?
Nafasi ya Tshabalala kwenye kosi ya Young Africans unaionaje?
Kwani Yanga wameshamtangaza?
Kama atakwenda Young Africans.
Wamemchukua kama Yanga kwenda, mtasema Jembe
Kuna video zimeonekana.
Ameenda tu, ameenda Yanga, maana hana timu ya kwenda nyingine.
Kuna video imeonekana anapiga photoshoot.
Koe watasema Jembe amesema Tshabalala kaenda kustafia Yanga. Unajua miaka 11 Simba eh? Si jambo dogo kwa sababu mtoto wa miaka 11 anakaribia la saba, si ndio? Si jambo dogo na amecheza muda mrefu. Kagera kacheza misimu mingapi?
Simu moja na miwili, moja na nusu.
Miwili tu.
Kwa hiyo tuseme miwili. Kwa hiyo ukijumlisha maana yake misimu 13 kwenye ligi, baada ya pale anakwenda Yanga.
Miwili.
Mimi nafikiri bado Yanga wanaweza kumpata Mohamed Hussein kwenye msimu mmoja au miwili, kwa sababu raha ya Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye kwa mnaofuatilia ni mchezaji ambaye kidogo niseme anajitambua, sio mchezaji ambaye anaweza akakwazwa au kiwango chake kikashushwa na starehe. Ni mchezaji ambaye anaipenda kazi yake na nafikiri anajua do and don'ts za kucheza kama mwanasoka. Kwa hiyo atakuwa na nafasi ya kuisaidia Yanga, mimi naamini, na kwa Yanga itakuwa ni nzuri, lakini hili litakuwa ni majibu ya kama Yanga wamemsajili Mohamed Hussein, ni majibu kwa wale wote waliokuwa na tabia za kichawa. Ukiwaambia Mohamed Hussein ndio beki wa kushoto bora zaidi kuliko wote, wanakataa. Wengine wakasema Boka, wengine wakasema bwana mdogo nani Kibabage, wengine kadha wa kadha, na walikuwa wanakataa. Lakini sasa hivi wameona klabu ambao walikuwa inasema ina fullback bora zaidi akiwemo, maana mimi mjadala wangu na wa ubora wa Tshabalala ulikuja kipindi cha nani, Lomalisa. Nikawaambia kwa anavyocheza nimeona, lakini hawezi kuwa kama Tshabalala. Sasa msimu mmoja baadaye, manake Tshabalala anakuwa anaendelea kushuka, kwa sababu umri pia unapoongezeka unakufanya unakuwa juu on the peak, unaanza kuteremka. Msimu mmoja zaidi Tshabalala akianza kuteremka, wao wamekwenda kumchukua. Kwa hiyo majibu wakati mwingine watu wa mpira wanasahau haraka sana, ni kuwakumbusha kwamba nilichokuwa nakisema kipindi kile, nafikiri labda inawezekana viongozi wao walikielewa, lakini wengine walikuwa wanaona unaposema huyu ni bora kuliko huyu ni kama unashambulia, kwa sababu uwezo wa kufikiri tunatofautiana. Yanga watapata msaada wa Tshabalala msimu mmoja, msimu wa pili kidogo, lakini baada ya hapo kama mwanadamu hata afanye nini lazima atashuka, na namba anayocheza ni namba ya stress.
Ni namba ambayo inakuhusisha sana kwenye kulinda, inakuhusisha sana kwenye kwenda kushambulia. Na mara nyingi watu wa pembeni wengi wanakuwaga na kasi. Kwa hiyo kasi yake lazima obvious itakuwa inaenda inashuka taratibu, lakini kwa nidhamu yake yeye na aina ya uchezaji wake, mimi naamini bado ana msaada, na mmeona hata juzi kwenye timu ya taifa amekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Simba, lazima wakubali, kwa sababu mtu wao bora kwenye upande huo alikuwa ni Tshabalala. Kwa hiyo ukisema sasa hivi bana hatuna pengo, hatuna nini, itakuwa ni yale mambo ya kusema tu. Lakini kwa Simba sasa hivi lazima watakuwa kwenye ile search. Na kama ukumbuke wakati Tshabalala anaondoka, wao walikuwa wamemwacha fullback wa pembeni Numa yule. Kwa hiyo maana yake watakuwa wanahitaji kupata mtu aliye sahihi, na ni jambo ambalo linahitaji utulivu sana, lakini kwa nature ilivyo, end of the day watapata tu. Unajua mchezaji akicheza muda mrefu kwenye timu yenu akawa tegemeo, siku akiondoka either amestaafu au ameamua kuondoka mwenyewe kama mfano Tshabalala, lazima mtapata consequences ya kwanza kutafuta mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo Simba hiyo kazi wanayo na wanahitaji utulivu mkubwa, na ninaamini Fadlu atakuwa na nafasi ya kufanya mpaka hilo litawezekana. Na mfano mtu mmoja nilimwambia, akaniambia bana Tshabalala bora aondoke kwanza, maana tulikuwa tukifanya analysis tunaambiwa siku zote kwamba udhaifu wa Simba uko upande wa kushoto. Sasa mbona mlikuwa mjarekebisha kama ilikuwa ni hivyo kumwacha Tshabalala? Ndio ilikuwa hivyo, naona bora tu, lakini mimi kwangu nikaichukulia ni kama hasira kidogo pia. Lakini kwa Tshabalala ningekuwa mimi pia, unajua naona hivi na staafu kama SALEH Jembe, alafu inaonekana nini TV hapa ya mzee wa upupu inataka nikunguta mkwanja na nini, mimi nakwenda kumalizia kule, na kama tumeambia ndio ofa zake kama zinazotajwa mitandaoni ndio ni ofa zenyewe kweli. Kwa mtu yeyote lazima angeenda naye akapunguze ukali wa maisha mwishoni, wakati tunaenda kustaafu ukiwa kama mimi afu unapata fedha nyingi, si ndio? Kwa nini usifanye hivyo? Na obviously anakwenda kustaafu.
Kwa hiyo Tshabalala anaenda kustaafu Yanga.
Kama ligi msimu umecheza misimu 13 kwenye ligi, alafu unafikiri atakuwa na misimu mingapi ya kucheza akiwa bora? Mmoja mimi nimekuambia, na mwingine labda moja na nusu, na hiyo ni kwa sababu ya nature ya Tshabalala. Mtu ana discipline sana, mtu anajituma sana, mtu anaipenda kazi yake sana. Otherwise ingekuwa mfano ndio kama kina Isaya Dede hivi, hata saa zingine miaka 11 asingefikisha.
Father, tuangalie Simba aliyesema Yanga ni nyumbani kwao na injinia baba yake, akachana picha ya injinia akabandika picha ya Mo Dewji. Jonathan Sowah amejiunga na Simba, jambo ambalo mwanzo tumeambia Yanga wamemkataa na vitu vingine kama kadhalika. Unaona Simba wako sawa kumchukua Jonathan Sowah ambaye alitoka hadharani akasema Yanga ni nyumbani kwao na injinia ni baba yake?
Kuna mambo mawili hapa nitaka niyazungumzie. Moja, very professional kwa Simba. Unamchukua mtu kwa kuangalia uwezo wake na kazi yake, mambo yake ya kifamilia na mambo yake ya kishikaji na nini unayaacha kule. Maana yake utakapokuja utamsisitiza kwenye swala la professionalism. Lakini mimi niwe fair. Mimi sikupenda ile swala la kuonekana picha ya Engineer Hersi na chapa. Unajua unaweza kuwa unasema ni ubunifu. Lakini hata kama ni ubunifu, hata kama ni utani, kuna levels fulani za kufanya. Mimi sikuona kama ulikuwa ni ubunifu sahihi, mimi. Na siogopi kusema kama kuna mtu itamkera shauri yake. Lakini kulikuwa kuna mambo mawili nimeona hayakuwa sawa sawa. Moja, kuchana picha ya engineer kwa sababu ndio mwenyekiti wa Yanga, ni kama vile kumdharau. Mimi nimeona vile hatupaswi kuingia kwenye hilo, kwa maana sipendi mimi ule mpira wa kuleteana maneno na kwenda personal kwa mtu na kadhalika. Sikuona wangetafuta njia nyingine tu kuwafurahisha mashabiki wao, kwa sababu kwenye ubunifu there is no limit, same as sky. Unaweza ukaenda kokote unapotaka. Kwa hiyo wangeweza kutumia ubunifu mwingine zaidi. Lakini la pili bado niliona kumtoa engineer kumweka Dewji pia ni watu wawili wenye kaliba na level tofauti kabisa. Hata Simba na wao nafikiri hawakufikiria, uwezo kumlinganisha Mo Dewji na Engineer Hersi, ni watu wawili tofauti kwenye mpira, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye kila kitu unachokijua wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi niliviona pale Simba walivifanya, lakini hawakufikiria nje ya box kupitia hivyo. Kwamba niliona hawakumtendea haki engineer kwa maana ya kuonyesha kwamba kama kuna Wasukuma nasema tuja dharau. Lakini pia kuna hali pia kumlinganisha mwenyekiti wao na mtu ambaye pia saizi yake sio saizi yake. Kwa hiyo niliona jambo hilo ambalo halikuwa sawa sawa, lakini kwa Sowah mimi naamini sawa tu, kwa sababu Sowah siku ya mwisho anachotakiwa ni kufunga. Kwa hiyo Viazi ataifanya kazi yake kwa uzuri tu.
Lakini ile kwa mchezaji sio professionalism ile, manake Kama unaleta chuki, maanake hakutakiwa kufanya, maanake ana maisha baada ya pale, huenda akaondoka Simba siku moja mbeleni huko ukatakiwa tena na Yanga.
Ina include hiyo kwa sababu mchezaji obvious kaukuta ubunifu akaambiwa fanya hivi. Siamini kama atakuwa amefanya yeye, maana yake itakuwa imefanya club. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna ubunifu ingekuwa zaidi, kuna effects zake including huyo mchezaji. Lakini mchezaji bora anaweza kaondoka hapa akaenda kucheza Libya, akaondoka akaenda kucheza Israel, akaenda kucheza wapi, akawa ameachana mpira wa Tanzania. Lakini kwa Simba na Yanga watabakigi milele, na Simba na Yanga mimi na wewe tumewakuta, Simba na Yanga mimi na wewe tutawaacha. Yeah.
Kibisawala Elie Mpanzu hajawasili kambini kwa maelezo yanayosemekana anawasumbua Simba. Kuna wengine wanasema Kibisawala Mpanzu ana mkataba miaka miwili Simba. Wengine bwana Kibisawala ana mkataba na Simba, ndio maana anasumbua, na Young Africans ni miongoni mwa klabu inayotajwa kuitafuta saini yake.
Kwa hiyo maana yake Yanga akimwona mchezaji kasajiliwa Simba wanachanganyikiwa. Maana yake lazima wanamtaka huyo mchezaji. Na mimi ninavyojua kwa taarifa nilizonazo mimi kwamba ana mkataba wa miaka 2. Na juzi nilisikia kwamba si kuna kuvunja ile clause ya mkataba kwamba Yanga wanaweza wakahangaikia kuivunja, lakini kama Yanga wakimsajili Mpanzu maana yake itakuwa Yanga wanasubiri. Kwa hiyo Simba inaweza kuwa ndio brain ya Yanga to make new things, ambayo halizokuwa pia jambo zuri. Lakini mimi najua Mpanzu ana mkataba na Simba na ninaamini msimu huu atarudi atachezea Simba. Lakini sasa kama kuna hilo swala la Yanga, watajua na wenyewe. Mimi sijaifuatilia sana. Unajua nimetoka kijijini juzi, sasa hivi ndo nimerudi mjini hapa, naenda kuchaji betri kidogo. Kwa hiyo mimi ninaamini Mpanzu atacheza Simba, lakini tuache, kama kuna tofauti tutaona kitakachokuwa.
Simba wanapapenda Ismailia Misri pale. Mwaka jana wameenda pre-season, mwaka huu pia wameenda tena pale pale. Nadhani kwani Simba wanapapenda pale na wasibadilishe labda mazingira mengine.
To be honest, Ismailia is nice place to be. Uwi. Yani kwa timu kama inataka kujiandaa, yani Ismailia pale ni sehemu nzuri sana. Ni sehemu ambayo hata unaona kwenye hoteli wanayokaa uwanja unakuwa uko pale pale. Nimeona wakati fulani ile Yanga kipindi kile cha mwenyekiti Yusuf Manji, maandalizi yalikuwa yanafanyika Antalya, Uturuki. Sehemu inafanana sana ile hali ya Ismailia. Alafu ni Ismailia ni mji tuseme kama Dar Moro hivi. Ni mji fulani hivi umetulia sana, alafu uko kwenye bahari upande wa Suez pale. Hata ile hoteli wanakaa Simba, ukikaa pale unakuwa unaona zile meli zinapita ambazo zinapita kwenye ile Suez Canal. Kwa ni sehemu fulani kwamba kwa maana ya utulivu nzuri, ile hoteli kubwa. Kukaa mule ndani hata usitoke nje kabisa, saa zingine unaweza usihitaji kwenda kutembea. Lakini ukienda mtaani mitaa yake imetulia, lakini ukaribu uwanja wa mazoezi huko hapa, uwanja wa mechi nafikiri ni kama mita 300 kutoka hotelini. Kwa hiyo unaweza ukatembea ukaenda kwenye uwanja wa mechi. Uwanja wa mazoezi ni kama mita 20 kutoka hotelini. Kwa hiyo mazingira ni tulivu na yanatoa nafasi. Na mara nyingi nikukumbushe, kocha ndo anakuaga pendekezo la kambi. Inawezekana kwa mara ya kwanza Fadlu wakati anakuja ilikuwa ni suggestion ya uongozi wa Simba. Lakini baada ya kupaona pale amepapenda zaidi. Kwa hiyo anataka warudi pale pale. Ni sehemu ambayo iko comfortable na mimi naamini maandalizi yao yatakuwa mazuri. Ndio maana msimu uliopita Simba ikiwa na mabadiliko makubwa sana kama umeona. Wamemaliza, mimi nasema fainali mbili. Wana Simba wenyewe wanasema timu yao imefeli. Ndio maana mimi ninashangaa. Lakini mimi naona timu imefanikiwa. Kwa sababu Simba wamemaliza na fainali mbili. Walikuwa na mechi mbili, wangeshinda mechi moja wangekuwa bingwa na wangeshinda mechi moja wangekuwa bingwa. Walikuwa na fainali kama wangeweza kushinda Zanzibar pale vizuri.
Kenya naye akiwa nyumbani kwake ameshinda. Bahati mbaya Uganda jana amekutana na kibarua kigumu, amepoteza kwa mabao 3 mbele ya Algeria. Kesho tunaenda kurusha karata yetu ya pili. Mara nyingi mashindano ya CHAN tunaishaga kwenye group stage tu. Hiyo ndiyo mafanikio yetu. Unaona nafasi ya kesho ya Tanzania kumfunga Mauritania na kuandika historia nyingine ya kwenda hatua 16 bora ya CHAN.
Kwanza dua kwa Watanzania, ya. Lakini pili, tuombe Watanzania wajitokeze kwa wingi kama walivyofanya kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu kweli CHAN sisi imekuwa hatufanyi vizuri. Na msimu umeangalia mimi kwenye mechi za timu za vijana, timu za wanawake, including ile mechi ya under 20 mimi nienda Egypt. Hauwezi kuamini timu zinacheza vizuri, hauwezi kuamini. Lakini mwisho sisi ndio tumepoteza. Kwa hiyo hata mimi hofu yangu ilikuwa kwenye mechi hiyo kwamba tusije tukacheza vizuri afu tena tukafanyaje? Tukapoteza. Mungu saidia, timu imecheza vizuri sana, mimi ndio ilikuwa furaha yangu, lakini tumefanikiwa kupata ushindi mzuri kwenye CHAN na tumeweza kuwaheshimisha Watanzania na wote walioangalia uzinduzi. Imesha ile maana ya kupata uzinduzi ina maana kwetu kubwa. Mimi nilikuwa nawaza nasema sisi Tanzania especially kwenye ile group letu tunatakiwa kushinda mechi zote kama tutakuwa tuko serious. Kwa sababu unajua watu kidogo kwenye mentality naona ina wachezaji na waingia. Tunapozungumzia CHAN, sisi ni wakubwa. Sisi sio wadogo kwa Senegal kwenye CHAN.
Sijui inaeleweka. Sisi sio wadogo kwa Senegal, sisi sio wadogo kwa Burkina Faso, sijui sisi sio wadogo kwa Kenya, sisi sio wadogo kwa Uganda, kwa sababu ligi yetu, maana tunazungumzia wachezaji wa ndani, sisi ligi yetu ni bora. Hata kama utasema tuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini wale wachezaji wetu wanaocheza kwenye hiyo ligi wanapata challenge ya ubora wa wachezaji wengi wa kigeni, ndio maana ligi yetu iko juu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya, yani sasa hivi kwa haki Taifa Stars ikiteleza, imeteleza mpaka moyo wetu unauma, iwe robo finali. Tukisema bahati mbaya basi ni nusu finali au finali, lakini tunahitaji kufika finali na kuchukua kombe ikiwezekana, kwa sababu timu yetu sisi ni kubwa against hawa wenzetu tunaokutana nao, lakini ukubwa haukupi guarantee ya wewe kushinda mechi zote. Maana yake lazima utoe jicho kama siku ile mfano. Unajua nilikuwa nawaona, unajua Stars walikuwa wanashambulia mpaka Burkina Faso kama wanaonea huruma hivi, si ndio? Lakini kimwamua sema acha wapigike. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuiona Stars ikirudi kwa kiwango kile kile kwenye mechi na Mauritania. Mauritania watakuwa wameimarika tofauti na Mauritania ya miaka mitatu minne nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wamepelekewa timu za Sudani pale. Kwa hiyo kwenye ile challenges na wao, maanake kupata ile challenge ya wachezaji wa Al Hilal, maanake wameimarisha wachezaji wao pia. Lakini otherwise bila hiyo maanake walikuwa bado kwenye kiwango wako chini sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna mechi ngumu ambayo kama tutashinda maanake uhakika wa kusonga hatua inayofuata. Kwa hiyo maanake ni nini? Lazima tuungane, wachezaji wajitume, sisi mashabiki twende kwa wingi tukawaunge mkono, tuvuke kwenda kwenye stage nyingine ili tuanze kuandika rekodi upya. Mimi nilikuwepo kwenye CHAN ya 2009 Ivory Coast. Tulitoka robo na lile bao linafungwa, mimi nilikuwa mpiga picha. Nilikuwa nyuma ya goli. Nilikuwa nyuma ya goli, tulikuwa tumekaa sina Abdalla Majura, sikumbuki maana mmoja wapo tuenda ndani ya Abdalla Majura. Nilikuwa nyuma ya goli. Ilikuwa sisi tunatakiwa ushindi wa bao hili. Na ndio tunaongoza hilo bao. Ipigwa kona, ule mpira umevuka nje kidogo ya goli, lakini pembeni jamaa akapiga volley. Ule mpira ukazunguka hivi, afu Nsajigwa alikuwa amekaa kwenye mwamba. Sasa sababu ni mfupi kama ndugu yangu hapa, ikapita juu hapa. Yaani unajua sikuamini. Kwa hiyo tukarudi na tulikuwa tuko sehemu moja inaitwa Bouake. Bouake ni kama Singida, kutoka Dar es Salaam Singida hivi. Sababu ni mbali kidogo, sababu unajua kule kwa sababu ya usalama tulikuwa tunatembea na konvoi ndani ya gari, kwa sababu nilipanda gari ya wale maaskari, kuna bunduki kama 15 kwa ajili ya ulinzi. Mbele tuna motorcade, nyuma kuna gari ina mzinga, afu katikati ndio kuna basi la wachezaji na gari ya kocha na gari nyingine ya viongozi. Tulikuwa tunatembea namna hiyo. Na mazoezi tulikuwa tunafanyia mji mkuu unaitwa Yamoussoukro. No, sisi tunaishi Yamoussoukro, lakini mazoezi tunaenda kufanyia Bouake. Sasa Yamoussoukro na Bouake ni kama vile Chalinze na Morogoro. Yeye ndio mnaenda kufanyia mazoezi kule afu mnarudi, lakini chini ya ulinzi mkali. Hatukufanikiwa kufuzu wakati huo, lakini nafikiri huu ndio wakati wetu ambao Taifa Stars wakicheza kama walivyocheza mechi ya kwanza, mimi nawatabiria kuanzia nusu finali kwenda mbele.
Faisal, mechi ya kwanza tu kawa man of the match.
Amecheza vizuri, lakini na mimi nilimwambia, nilimpigia nikaongea naye kwamba atulie. Yaani wakati mwingine akiona kama hawezi kupiga yale mashuti yake, basi atoe tu pasi kwanza mpaka ahakikishe amepata ile target nzuri, kwa sababu nilikuwa nimemwona siku hiyo ana hamu ya kumuua kipa wa Burkina Faso. Sasa taratibu taratibu, lakini ameonyesha kweli is a Tanzanian finest na ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye kweli anapaswa kugombewa au kuwaniwa na timu kubwa mbalimbali za ndani na za nje. Lakini sasa hivi tumwache afocus na timu ya taifa ili aweze kutusaidia kufika mbali kwa kushirikiana na wenzake.
Kwa neno moja la Tanzania kesho kwenda kujaza uwanja.
Muhimu sana tujitokeze kwa wingi tukaishangilie timu yetu, kwa sababu football ina raha yake na Taifa Stars ndio inatuunganisha wote. Inatuunganisha Simba, Yanga, Majimaji, Abajaros na Mtibwa imo, na zote unazozijua wewe, hata Njombe mji imo. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri, mimi naamini tunapaswa kuungana kwa pamoja. Twendeni tukaishangilie timu yetu, lakini tuipe heshima Tanzania kwa maana ya chani kuletwa kwetu, na tuonyeshe AFCON inastahili kuchezwa hapa, na tuwaonyeshe kwamba AFCON inastahili uzinduzi kuwa hapa kwa maana ya mechi ya ufunguzi, lakini kama itawapendeza hata na fainali iwe hapa.
Neno lako kwa kijana wako Ally Kamwe, amebeba jiko. Amekufa, ameingia kwenye chama lenu.
Ali sio mgeni sana huku, lakini nimpongeze. Mi na kiukweli najivunia vijana wote ambao wamepita karibu yangu mimi, au tumekuwa nao pamoja au tumefanya nao kazi pamoja, kwa sababu najua maisha ni safari na kwenye safari kuna milima na mabonde. Kwa hiyo nimpongeze Kamwe, amefanya jambo zuri, lakini nimwambie tena asisikilize, azibe masikio kwenye football tena sio akamwambia mke wako unajua Alikuwa na urafiki na Isaya Dede, sio afunge masikio, focus na mambo yake ya familia, na itakuwa vizuri sana pia kama akitenganisha mambo ya familia na mambo ya kazi. Na mimi sijui watu wenyewe wanapenda, lakini kumshare mke wako kwenye mitandao kila wakati pia na yenyewe sio jambo zuri sana. Kama umesha oa ndio mambo, lakini hii sio namkataza, namshauri, lakini mwenyewe akiona hivyo ni sawa, lakini vizuri ni hivyo kuwaacha watu wakae mbali na familia yako na wewe ufanye mambo yako kwa hali tofauti. Ukiwa na familia na familia, ukiwa na mambo ya kazi, mambo ya kazi. Ngani mwana mzee Kamwe alilia. Sijui hali alikuwa mgumu kuoa, sikujua. Mpaka mzee analia, chuma hiki afadhali eh. Lakini ilikuwa ni furaha na mimi nimeona kwa kweli kafanya jambo zuri na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye kila kitu.
Shukrani.
Asante sana. Labda bao 3-4 bila, Simba angekuwa bingwa wa Confederation Cup. Kama wangemfunga mtani wao mechi ya mwisho, Simba angekuwa bingwa. Kwa hiyo walikuwa na mechi mbili, lakini maana yake ni maandalizi ya kambi ile ambayo timu ilikuwa na wachezaji wengi wageni, lakini imekwenda kufanikiwa. Kwa hiyo wameiona nafikiri mafanikio waliyopata kutokana na pre-season yao ambayo ilifanyika Ismailia.
Bila shaka Jembe, mashabiki wa Simba naamini Simba yao inaenda kuwapa mafanikio waliopoteza miaka minne including msimu uliopita bila kikombe chochote. Nini viongozi wa Simba wafanye, wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba kuhakikisha kwamba timu yao inarudi kwenye daraja ambalo wamelizoea?
Kwanza mimi umezungumzia, mimi nianze, wachezaji wanaijua kazi yao. Wanaweza wakafanya vizuri sana uwanjani, na ndio wanachotakiwa kufanya. Wanatakiwa wajitume na wanatakiwa wawe wana malengo, lakini kikubwa sana ni consistency. Hauwezi ukashinda mechi moja nyingine usicheze. Mfano kama unakumbuka, mimi nilikuwa nikizungumza sana kuhusiana na Ahoua, na bahati mbaya sana watu wakawa hawanielewi, lakini watu wengi wa mpira wamenielewa. Kwa sababu bahati nzuri unakuwa unakutana na watu whatever, hata kama uko unasafiri sio airport, sijui wapi, unakutana na watu wanakuambia, kuna wale watu wanao comment unasema hivi hivi ili mtu la mpira kweli ili au limetoka huko linapotoka lijui chochote. Ahoua ni mchezaji mzuri lakini alikuwa anapoteza consistency. Ahoua ni mchezaji mzuri lakini alikuwa anakuwa sio msaada mkubwa kwenye mechi muhimu za Simba. Sababu mchezaji mkubwa utamuona kwenye mechi kubwa, yeye ndo anabeba jukumu la kuwa kiongozi wa kuhakikisha timu inafanikiwa. Sasa kama mchezaji ikifika kwenye mechi kubwa, yeye haonekani kabisa. Yaani unakuwa unamuona tu kapita pita, alitoa pasi moja sijui, ukimsifia sana sema alipiga ikagonga mwamba, then what? Hakuna chochote alichosaidia. Hiyo ndio ilikuwa tofauti yangu. Sasa kwa wachezaji wa Simba mfano, Ahoua anakuja msimu wa pili, anatakiwa sio awe Ahoua msimu uliopita. Obviously wale waliobakizwa na Simba kama wamebaki kweli, wanatakiwa wawe msaada kweli kweli. Tulimuona nani huyu Mganda, Mukwala. Alikuwa ni mchezaji ambaye unasema anakuja anatoka anakuja anatoka. Inatakiwa msimu huu awe ana kitu tofauti na cha msimu. Maana ya statistics inatakiwa wapande, lakini tuone kwenye performance yake anapokuwa uwanjani. Baada ya pale sasa tutakuwa tunawaangalia wapya, lakini ili Simba ifanye vizuri sana lazima kuwe kuna muunganiko kwenye upande wa uongozi. Simba imepata bahati nzuri au mbaya, imeingia kwenye mabadiliko. Mabadiliko yao yameshaanza kufanya kazi kabla hayajapitishwa. Kwa maana tayari inajulikana kuna upande wa klabu na kuna upande wa mwekezaji. Kwa Yanga hilo halipo. Mimi sijuagi Yanga katiba yao inasemaje. Maana nyinyi mnajua sasa hivi sababu Yanga kuna matokeo, hakuna kinachotakiwa kuulizwa. Hamtakiwi kuuliza jezi zinaingiza shilingi ngapi, hamtakiwi kuuliza sijui udhamini ni nini, hamtakiwi kuuliza chochote kile. Kwa hiyo tunaliacha. Lakini Simba inaonekana kwenye transformation yao kama inafanya kazi kiutendaji. Kuna upande wa klabu, kuna upande wa mwekezaji. Kinachonishangaza mimi inapofika tu kuna shida ya matokeo na nini, wanaanza kuzozana. Mimi nilikuwa nafikiri wanaitakiwa kuitana wenyewe wakakaa, halafu wakaungana na kuangalia, kwa sababu kweli tunakubaliana Simba walikuwa na timu mpya. Simba ilikuwa imefanya vibaya misimu mitatu mfululizo ikiwa na mwenyekiti tofauti. Baada ya pale yule mwenyekiti akatolewa, akarudi Mohamed Dewji. Msimu mmoja kumeonekana kuna mabadiliko, na ndio maana nasema hivi Simba wamepoteza ubingwa wa mwishoni mara mbili. Ubingwa wa Confederation Cup kwa maana ya shirikisho ya CAF, si ndio? Lakini ubingwa wa ligi kuu kwa maana ya mechi yao dhidi ya Yanga. Sasa kinachowafanya Simba wagombane na kusema huyu hafai huyu hafai ni nini? Kwa kikubwa sasa kwa msimu unaokuja huu wanatakiwa kuungana ili nguvu hiyo ya Simba ianzie juu na waende na ile kauli yao ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo kama Simba hawataungana viongozi, mimi nataka kuhakikishia hata chini pia kutakuwa kuna mpasuko, kwa sababu wale viongozi wanapokuwa hawana umoja au hawakubaliani, mule ndani kuna watu wanakuwa wanamuunga mkono kiongozi Isaya Dede, kuna watu wanamuunga mkono kiongozi Ali Mzuri. Kwa hiyo obviously ule mpasuko huu unakwenda mpaka chini.
na unaleta mambo ambayo sio sawa sawa. Sasa ni kazi kwa viongozi kuhakikisha wanaungana ili waweze kupigana pamoja, ili umoja uanzie juu ushuke mpaka chini mwisho, kwa maana utoke kichwani hadi mkiani. Simba si ana mkia?
Hapo bwana, swali moja ambalo nimestudy kitu kidogo unisaidie kwenye jambo la kiufundi. Ukiangalia wachezaji wa Yanga akiwa wanatambulishwa, unaweza kuona kile kitengo cha Yanga kinaonyesha video ya mechi ya Kariakoo Derby, kwa maana ile mechi na Simba, wanaonyesha hivi hii mechi tumeshinda na nini, unaona wachezaji pale wanaonyesha kila mchezaji ambaye anakuja. Tofauti labda na Simba sijawahi kuona wakifanya hivyo, lakini pia tunaona Simba wamefungwa mara 5 mfululizo. Sasa uzani hii kiufundi au kispirit, ile hali ya upambanaji inaongezea kitu fulani wachezaji wa Yanga kuijua mazingira ya ile dabi kubwa. Inawezekana anaifahamu anaisikia, lakini ile sasa kuifahamu atmosphere ya mchezo inakuwa hivi na ikawatia morali, wanaambia bwana, unakofanya kwenye mechi kubwa inakuwa ndo labda ndo utambulisho wako. Auone hiyo inakuwa ni sababu nyingine ambayo inafanya wachezaji labda wa Simba kushindwa kwenye dabi.
Mimi sioni hivyo Isaya, kwa sababu unajua kwanza hii Simba kuifunga Yanga kuifunga Simba mara 5 itakwisha. Unajua nature ya football ndio ilivyo. Yaani mimi nataka kuhakikishia ipo siku itakuja Simba wataifunga tu Yanga. Hiyo lazima ipo. Hatujui kama ni kwenye ligi au kwenye nini FA au ngao ya jamii, itakuja tu. Yaani ni lazima. That is football. Yaani football ilivyo inatoa raha kwa yani kwa mgawanyo, ndio maana football tunaipenda sana. Kwa hiyo itakuja tu with any matter. Yaani iwe kuna siku hiyo alipata red card mchezaji wa Yanga, iwe siku hiyo Yanga walikosa mabao mengi sana, iwe siku hiyo sijui Simba walikuwa wazuri sana, lakini the day will come. Simba aliifunga Yanga miaka 7 mfululizo. Achana na mambo ya nini umesema wewe? Mechi 5 mfululizo Misimu 7 mfululizo Yanga hawajawahi kumfunga Simba. Na hapo wakikutana Yanga kijitahidi, Mungu akamsaidia sare. Inayofuatia akafungwa 7 years. Lakini end of the day Yanga alimfunga Simba, na nakumbuka kama sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka siku Yanga anatoka kwenye hicho kifungo alimfunga Simba hizi 3. Na nafikiri itakuwa ni mechi ya Mwanza kama sijasahau au vipi, ilikuwa imechezewa Mwanza, na hata wachezaji wa Simba walionekana kuwadhihaki dhihaki wachezaji wa Yanga kwamba yeye hawapiga kesho piga 5, walikutana mazoezini. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu siku ilikuwa ni hiyo moja, na unajua ni sheria kwamba ni lazima watu wafanye mazoezi kabla ya mechi. Nafikiri uwanja ulikuwa Kirumba kama sijakosea, wakafanya nusu nusu, hawa huku hawa huku. Kwa wachezaji wa Yanga wa Simba wakienda mpira kule, asema lete mpira huyo, kesho kazi mnayo, piga nyingi sana. Kwa hiyo unarudishwa ule mpira kule, lakini wachezaji wa Yanga kwa wamekaa kimya tu. Mechi siku ya mechi kesho yake Simba kala hizi 3. Ikiwa Yanga ambayo imefungwa misimu 7 inatoka sasa kwenye kifungo. And the day Simba itatoka. Haya mambo ya kuwaonyesha wachezaji video sijui na nini, nafikiri mimi kwangu naona kama ni kutengeneza content. Mchezaji yoyote ambaye ni serious anaweza akaangalia, na mchezaji hawezi kuwa motivated kwa sababu ya kuifunga Yanga au Simba, kwa sababu malengo makubwa ya timu kwenye kizazi chetu cha sasa ukiachana na zamani ni kuchukua ubingwa. Hilo ndio jambo la kwanza. Alafu cha pili ni burudani, kumfunga mtani wako, kwa sababu end of the day ukimfunga mtani ni tatu zile zile kama ambazo ukimfunga Kagera au timu nyingine. Kwa hiyo mimi naliona hilo Yanga kama wanaichukulia kutengeneza tu content na kutaka kuonyesha tumemuonyesha kadhalika na kadhalika, lakini mimi kwangu sioni kama lina muhimu sana.
Jembe, timu ya taifa Tanzania, CHAN imekuja nyumbani, hamasa imefanyika kubwa, lakini Mungu amenijalia mechi ya kwanza tumemfunga.